Karibu KOA TV.
Ooh, yeah. Chui. Ooh, utongalo.
It's the kids, baby.
Bombo eh, eh. Filter for
Okay, niambie lini itoke? Lini goma lidondoke?
Anaitwa Raymond Mwakyusa alimaarufu kama Rayvanny Vanny Boy Kinyago kutoka Green City Mbeya, Tanzania. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameamua kuachia kionjo cha wimbo wake mpya akiwa amewashirikisha Marioo pamoja na Harmonize. Vichwa hivi vitatu katika game yetu ya Bongo Flava vinafanya vizuri sana. Kama una kumbukumbu nzuri, Rayvanny Vanny Boy ndio msanii wa kwanza kutoka hapa nchini Tanzania kuleta tuzo kubwa sana kutoka pale Marekani ambayo inafahamika kama BET Award. Tuzo za BET huwa zinatolewa pale Marekani na wasanii wachache sana kutoka hapa barani Afrika wameweza kuchukua tuzo hizo, na Rayvanny alichukua tuzo hiyo kama Best Viewers Choice ambayo alipata akiwa chini ya WCB, akiwa chini ya lebo yake ya WCB ambayo ndiyo iliyomkuza Rayvanny Vanny Boy na kumtambulisha kwa Watanzania. Lakini pia ukimzungumzia Harmonize, naye ni miongoni mwa wasanii ambao wametokea katika lebo ya WCB chini ya nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa Marioo ndiye msanii ambaye anafanya vizuri sana katika kizazi hiki cha New Generation katika mziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu nyimbo zake nyingi ambazo anaziachia zinakuwa zinapendwa sana, hasa vijana. Na sasa hivi ameachia ngoma yake ya TTT ambayo inafanya vizuri sana na watu wengi wameweza kuchukua clip katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukienda pale TikTok utajua kwamba huu wimbo umeweza kwenda viral kinoma noma. Lakini kilichonishangaza ni kwamba moja ya superstar kutoka pale Ghana ambaye anafahamika kama Fantana, naye ameweza kujichukua video akicheza wimbo wa Marioo ambao ni TTT. So hiyo ni hatua kubwa sana ambayo kama kijana ambaye anafanya vizuri katika mziki wetu wa Bongo Flava, Marioo anaonekana ni mafanikio makubwa na mafanikio makubwa kwa sababu kushawishi masuperstar wakubwa kama hao Fantana kuweza kucheza au kucheza wimbo wako, utakuwa umefanya kazi kubwa sana. So hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo Marioo anayo katika game ya industry ya Bongo Flava. Lakini pia ukimzungumzia Harmonize, ni mkurugenzi wa Konde Music au Konde Gang. Lakini kumekuwa na story nyingi sana kutoka pale Konde Gang kwa First born wa Konde Gang Ibra anajiondoa katika lebo hiyo ya Konde Gang. Lakini kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy, naye pia alianzisha lebo yake ambayo inaitwa Next Level ambayo ilimsaini msanii mmoja Mac Voice. Lakini chini ya kapeti ni kwamba Mac Voice naye ameamua kujitoa katika lebo ya Next Level. So wasanii ambao wanakuwa wanasainia kwenye lebo wamekuwa wakistruggle sana katika lebo hizo, wengi wakilalamika kwamba mikataba inakuwa inakiukwa, nyimbo zinakuwa hazitoki kwa wakati na masuala mengine yanakuwa yanakiuka. Ndio maana wasanii hao wanaamua kujitoa katika lebo hizo. So kwa upande, turudi sasa kwenye upande wa kazi, yani collaboration hiyo kati ya Harmonize pamoja na kati ya Rayvanny, Harmonize pamoja na Marioo. Tutegemee kuona kwamba ni wimbo ambao utakuwa ni mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu wote hao wasanii wana fan base kubwa sana, yani wana mashabiki wengi sana. So ukiunganisha nguvu walizokuwa nao hao wasanii, huenda wakapata views wengi katika mtandao wa YouTube na katika maduka mbalimbali ya kuuzia mziki wa Bongo Flava. So Tutegemee kwamba baada ya masaa pengine 12 huenda wakapata wafuasi au wakapata views zaidi ya milioni 1, kwa sababu ni wasanii ambao wanapendwa sana katika kizazi hiki cha mziki wa Bongo Flava. Lakini pia ukiangalia utunzi ambao anao Marioo ni utunzi mzuri sana, lakini ukimwangalia Harmonize kwenye mashairi naye yuko vizuri sana, lakini kuangalia kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy kwa upande wa melody yuko vizuri sana, hata pia katika kuimba Rayvanny ana sauti nzuri sana ambayo inawafanya watu wazidi kuvutiwa kusikiliza nyimbo zake, kwa sababu ni msanii pekee ambaye ameweza kuingia katika tuzo kubwa, lakini pia ndio msanii ambaye ameweza kushirikishwa na msanii mkubwa kutoka pande za Amerika Kusini. Hapa nazungumzia Colombia. Maluma aliweza kumshirikisha Rayvanny katika wimbo wake ambao alifanyia kama wa English Vision Tetema, ambayo mpaka sasa imeingia katika tuzo za Grammy na aliweza kuchukua katika upande wa nyimbo ambazo zinafanya vizuri katika Amerika ya Kusini. Tetema iliweza kuchukua tuzo hiyo. Lakini kwa upande pia wa Marioo ndio msanii ambaye ameweza kutoa album ya pili mpaka sasa. Kwa mwaka uliopita ameweza kuachia album mbili ambazo nazo zimeweza kufanya vizuri sana. Lakini kuja kwa Harmonize ndio msanii pekee kwa sasa ambaye huwa anaachia ngoma na zinaenda viral kinoma noma, ndo kipenzi cha Watanzania kwa sababu Harmonize pia anakuwaga anatoa nyimbo ambazo ni inspiration ambazo vijana wengi sana wanakuwa wanashawishika kusikiliza. Lakini pia kwa upande wa Harmonize, hata katika maisha yake binafsi watu wengi wamekuwa wanavutiwa sana katika swala zima la mahusiano. Mahusiano mengi ya Harmonize huwa yanakuwa public, na wimbo ambao una trend kutoka Harmonize ni wimbo ambao ameshirikishwa na Abby Chams, yani Abigail Abby Chams, ambaye wimbo wao unaitwa To Be. So ni wimbo ambao umekuwa unapendwa sana na Watanzania kwa sababu ni wimbo ambao una mahadhi ya kimapenzi ambayo Watanzania wengi wameweza kuvutiwa, lakini pia umetumiwa lugha ya Kiingereza ambayo imewafanya kuongeza mashabiki nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio maana imeweza kuleta big impact katika muziki wa Harmonize na pia katika muziki wa Abby Chams, mpaka Abby Chams ameweza kuingia katika tuzo za BET kwa mara nyingine tena. Bongo Flava inatoa msanii kuingia katika tuzo hizo za BET. Wamemtoa kama new upcoming artist katika kipengele hicho cha BET, ambapo ni wasanii chipukizi ambao wanatakiwa watazamwe kwa mwaka 2025. Ndio maana BET wameamua wamtambue Abigail kama Abby Chams kama ni msanii ambaye anakuja sana katika muziki wa Bongo Flava. Jina langu ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika masuala ya entertainment. Usisahau kusubscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao. Bye bye, ciao.